Ni dhambi, lakini hii iko nje ya uwezo. Lakini kufuturu ni maji, kama tulikuwa tumekunywa maji. Hichi ambacho kilijitokeza hapa ni tusameane. Na sasa watoto wetu mtusamee kwa kuwasherehesheni, inshallah kama tusamee. Lakini leo sisi tulisema tunakuja, sisi ni chama cha ushirika cha wakulima wa umwagiliaji Ruvu CHAURU, tulisema leo tuje tufuturu na ni dhambi, lakini hii iko nje ya uwezo. Lakini kufuturu ni maji, kama tulikuwa tumekunywa maji. Hichi ambacho kilijitokeza hapa ni tusameane. Na sasa watoto wetu mtusamee kwa kuwasherehesheni, inshallah kama tusamee. Lakini leo sisi tulisema tunakuja, sisi ni chama cha ushirika cha wakulima wa umwagiliaji Ruvu CHAURU, tulisema leo tuje tufuturu na watoto wetu, na siku ya Idi angalau na wao watoto wetu nao wafurahi, wajisikie kama walikuwa wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutawaachia hapa kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Idi. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu sisi ni ushirika na katika misingi saba ya ushirika, msingi mmojawapo ni kwamba mnaisaidia jamii ambayo mnaishi nao. Kwa hiyo leo hapo tupo na mrajisi msaidizi wa mkoa wa Pwani, kwa hiyo naye anaweza akaja akaongea neno lolote ili tuagane watoto wetu, tutawanyike hiyo shughuli zingine.
Naitwa Angela Nalimi, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Pwani, na leo nimeungana na wenzangu wa CHAURU kuja kufuturu na watoto wetu hawa wanaoishi hapa, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti, sisi katika ushirika tuna misingi ya ushirika kujali jamii. Kwa hivyo tunawajali watoto wetu, tunawapenda, tukaona leo tufuturu nao, lakini pia tuwaachie maji kidogo kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Salamu alaikum. Mungu awabariki sana watoto, nawatakia masomo mema.
Chukua hichi. Chukua hichi.
Naomba sana.
Shika shika. Wewe ukishaika unamkabidhi mtu mwingine.
Kwa kuna watu 15.
Niko hapa na watoto, nawashukuru sana kwa kututembelea na kuja kufuturu pamoja na sisi na kujumuika na watoto kwa ujumla. Nasema asanteni sana, shukrani. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie kwa hicho mlichotuletea. Mimi nasema sio kidogo, kwa Mungu ni kikubwa, na Mwenyezi Mungu awazidishie. Na kama mnalima mpate kuwa na nguvu zaidi ya kuongeza kipato cha mazao, ili mtakapopata zaidi mnatukumbuka na sisi. Basi Mwenyezi Mungu awazidishie, na kisha Mwenyezi Mungu awajalie upendo.
Inshallah.